Baada ya aliyekuwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mzee Ali Kibao ambaye amefariki dunia. Sasa nimeona taarifa pia kutoka kwa mtoto wake ambaye anafahamika kama Ali Kibao ambaye ametoa taarifa na namna ambavyo baba yake alikuwa. Kwanza wakati inatokea hili sakata, pia alitoa taarifa kupotea kwa baba yake, alirekodi video, lakini hii leo ameamua kuzungumza haya machache kuhusu baba yake mzazi. Ali Kibao anasema baba yetu hakutaka makuu wala umaarufu, alidedicate maisha yake kwa wanawe na wajukuu zake. Haya kwake yeye ndiyo ilikuwa fahari yake. Ni mtu wa msimamo, mbishi sana, lakini mtu wa msimamo asiyoyumbishwa kirahisi. Aliishi kwa principles zake na sasa wamemuua kikatili kabisa kwa msimamo hiyo hiyo. Haya ndiyo maisha tunayotaka kweli kama Watanzania. Sisi hatukudhani hata siku moja kama jambo hili linaweza kutokea. Mtu unaona habari unadhani haya ni ya wengine tu, hayawezi kukufikia na wewe, haya leo yametufikia. Baba yetu sisi alikuwa shujaa wetu, lakini kama damu yake ilivyomwagwa kwa uovu wa kupitukia, ndiyo itakuwa chanzo cha majibu na mabadiliko au kuepusha familia hata moja nyingine kupitia haya tunayoyapitia sisi, basi atakuwa shujaa maradufu. Amenifunza mengi sana, mengine sikuyaelewa na bado mpaka sasa kuna mengine haya nayaelewa kadri siku zinavyokwenda. Aliwagusa wengi sana na hakutaka malipo yoyote kutoka kwao, kuanzia ndugu wa karibu na mbali mpaka watu asiojua. Alafu kuna watu wakaamua sio wamteke tu bali wamtese, kuharibu mwili wake kisha wamtupe kama mbwa. Kuna wanadamu anastahili kufanyiwa unyama kiasi hiki kweli? Niachie hapa kwa sasa. Huyu ni mtoto wa marehemu kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ameuliwa, Mzee Kibao, na huyo ni mtoto wake ambaye ameposti hii picha na kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Nataka nisomee baadhi ya comment. Wengi wamehuzunika sana na andiko hili. Huyu anasema pole sana Ali, mshukuru Allah. Anasema alafu kuna watu wakaamua sio wamteke tu bali wamtese, waharibu mwili wake kisha wamtupe kama mbwa. Ni maumivu makubwa sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana. Anasema da, pole sana. Anasema Mwenyezi Mungu awape subra wewe na familia kwa ujumla. Allah amjalie pepo mzee wetu, haki itashinda. Pole sana. Anasema poleni sana kwa msiba huu mzito, Mwenyezi Mungu awawekee wepesi inshallah. Anasema pole sana. Mwenyezi Mungu akawe faraja kwenu kama familia. Anasema pole sana Ali na familia yote ya mzee Kibao. Anasema pole sana, nina matumaini makubwa kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vitasimama vyema kwenye hili, haki itapatikana. Huyu hapa anasema so sad, poleni sana, inauma. Poleni sana ndugu zangu. Huyu anasema Mwenyezi Mungu amjalie Jannatul Firdaus. Haya, pole sana Ali, Mungu awape nguvu katika kipindi hiki. Anasema ese, hatari kabisa. Anasema da, pole sana kwa kweli, kilichotokea ni zaidi ya unyama wote, waliohusika walipwe kadri ya ubaya wao. Pole sana, apumzishwe kwa amani. Wengi wameendelea kumpa pole. Anasema ile jamani, watu mbona wana tamaa na uongozi sana? Anahoji hapo. Huyu hapa anasema pole sana ndugu Ali, da so sad. Anasema poleni sana, baada ya dhiki ni faraja. Anasema Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki cha majonzi. Pole sana kwa msiba huo mzito, Mungu awape unafuu katika kipindi hiki kigumu. Huyu hapa anasema so sad, poleni sana kaka. Anasema pole sana, Mungu atalipa kisasi hiki mwenyewe. Huyu hapa anasema pole sana ndugu yangu. Anasema pole sana, Mwenyezi Mungu awatie nguvu na kuwapitisha salama katika kipindi hiki kigumu. Pia kama taifa atupo salama na atutetee, maana tunakoelekea wenyewe hatukujui kama taifa. Pole sana kaka Ali. Anasema pole sana ndugu. Anasema pole sana kwa kupoteza baba yenu. Ni huzuni kubwa kuona mtu mwenye msimamo na maadili akipata mwisho wa kikatili kama huu. Anasema ni muhimu kukumbuka mchango wake katika maisha yenu na jamii.
Shujaa wa kweli hata baada ya kufa anaweza kuleta mabadiliko makubwa kupitia urithi wake. Jamaa amekomenti hivyo. Huyu anasema sasa, pole sana familia ya Kibao, pole sana painful, auawe kwa upanga. Anasema pole sana brother Ali, Allah akujalie nguvu. Anasema inaumiza sana kwa msiba huo mzito. Huyu hapa anasema poleni sana Ali, familia nzima, ndugu, marafiki na jamii nzima. Amekukuza vyema hakika, ametutoesha kama shujaa. Anasema ninaungana nanyi kuomba mabadiliko kutoka sana. Huyu anasema kama Watanzania tupambane, mzee wetu Ali Kibao awe wa mwisho, familia yetu iwe ya mwisho kumlilia mpendwa wao, kwa sababu nchi na vyombo vya ulinzi na usalama vimewaangusha. Tupitishe sheria ya mzee Ali Kibao inayozuia mtu yoyote kukamatwa bila kuruhusiwa kuwa rekod wahusika. Anasema sisi hatukudhani kama siku moja kama jambo hili linaweza kutokea. Mtu unaona habari unadhani hayo ni ya wengine tu, hayawezi kukufika na wewe, haya leo yametufika. Jamaa amenukuu kile ambacho amekisema. Huyu hapa anasema hii ni hatari sana. Na swali ni kwa kosa lipi mzee wa miaka 69 kalifanya mpaka anastahili unyama huu? Jamaa anauliza hapo. Huyu hapa anasema oya Tanganyika huku sio kwa saizi, mimi naenda Zanzibar. Anasema poleni sana kaka. Anasema pole sana kaka, pole sana. Pole zimekuwa nyingi sana. Watu wameguswa kweli na hichi ambacho amekiandika mtoto huyo. Anasema kuna namna unashindwa hata kumpa mtu pole, maana hakuna faraja unayohisi ataipokea kwa sasa. Tunamwomba Mungu ampe pumziko la milele kwa kudra zake, awajalie utulivu, mioyo yenu ipoe na msimame imara kama familia kumwenzi mzee wenu. Huyu amesema kaka pole, Mungu akutie nguvu. Anasema pole sana. Huyu anasema poleni sana. Anasema inasikitisha sana. Pole sana, Mungu asimame nawe. Wengi wameendelea kuhakikisha wanampa faraja. Anasema we kaka unatuliza na kutuonyesha aina kuna wana kusema kuna wana roho mbaya sijapata kuona. Anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika hii dhulma ya haki ya juu kabisa kwa binadamu. Pole sana ndugu, kwenye hili andiko paragrafu ya 4 ina funzo kubwa zaidi, hakuna asiye salama kabisa. Bana, comment zimekuwa nyingi sana juu ya hiki ambacho amekiandika mtoto wa mzee Ali Mohamed, ambaye ameandika kwa uchungu kile ambacho kimetokea na wao kama familia kwamba hawakutegemea kabisa hili, lakini anasema alikuwa akiona hizi habari kwa watu wengine, lakini leo imemuia gumu. Wasio comment tuachia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.